Majina naitwa Maximilian Moffat, ni mwalimu wa taaluma kutoka shule ya msingi na awali Zawadi.
Nini mafanikio ya tumeona ni jinsi gani tumeona vipaji na ufaulu mzuri wa watoto. Hebu tupe siri ya mafanikio ya walimu wenu katika shuleni.
Katika siku ya leo kimsingi ilikuwa ni siku ya mahafali kwa wanafunzi wa chekechea na wanafunzi wa darasa la saba kufuatia kufanya mitihani yao ya taifa. Na kwa matokeo ya mwaka 2023 shule yetu imefanya vizuri kabisa, wanafunzi wetu wameweza kupata matokeo bora. Kati ya wanafunzi 99, wanafunzi 95 wamepata wastani wa A na wanafunzi wanne tu ndio waliopata wastani wa B. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa matokeo mazuri ambayo tumeyapata, lakini kujibu swali lako la msingi kwamba nini siri ya mafanikio, kwa kweli kwanza ni Mungu anawezesha, kwa sababu yote tunafanya, bidii tunazionyesha, lakini Mungu naye ana sehemu yake ya kufanya katika hayo. Kwa hiyo kwetu, katika upande wetu, kikubwa ambacho tunafanya ni kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa bidii. Kwa kweli tunayo timu kubwa ya walimu, tunayo timu ya walimu bora ambao wanajituma, wanafanya kazi, yani mwalimu anafanya kazi na kuichukulia kama ni ya kwake. Yani mwalimu anaingia darasani anayatafuta matokeo, yani anatamani aweze kupata matokeo bora, na ile ari ambayo mwalimu anakuwa nayo, tunakuwa na uwezo wa kuweza kuihamisha kwenda kwa wanafunzi. Kwa wanafunzi wanapokuwa na ari ya kupata matokeo mazuri na mwalimu, kwa hiyo tunapata nafasi kubwa ya kuweza kufikia malengo, huku tukiwaunganisha wazazi ambao ni sehemu kubwa pia, ambao wanatuwezesha kutusaidia kuwapata watoto, kulipa ada kwa wakati, lakini pia kutusaidia kupata watoto kwa ajili ya kuwapatia mafunzo kwa wakati ambao tulikuwa tunawahitaji. Kwa hiyo hakuna kitu kingine zaidi ya kuwajibika na kufanya kazi kwa bidii.
Ndio, asante.
Asante.
Swala la elimu basi limeweza kuchukua nafasi yake na walimu wamewajibika vizuri, na tumeona matokeo ya walimu kwa kazi kubwa ambao wameifanya kwa miaka 7 ambao wamekaa na watoto hao. Kwa hiyo tunaamini wameenda kujenga taifa ambalo litatufanya tusonge mbele kama Watanzania.
Labda kwa mama, unazungumzaje kuhusu ukatili kwa watoto ambao ukiwa ni kama mlezi?
Hili swala kwa kweli inabidi kila mtu awe makini, kwa sababu sasa hivi haya mambo yamekuwa kama vile ni kama yanatokea mara kwa mara na yanatokea ndani ya familia zetu. Kwa wale ambao tunafikiri kwamba hawawezi kufanya ukatili kwa watoto, lakini kumbe ndiye wa kwanza kufanya ukatili kwa watoto. Kumbe kila mtu awe makini katika hili swala la ukatili kwa watoto. Tuwe karibu na watoto, tuwasikilize watoto, na hapo tutajua mtoto ana changamoto gani.
Ambayo ipo Nyeburu Chanika kabla ya hospitali ya Nguvukazi. Kwanza naomba kushukuru kwa mwaliko niliyopata kwenye shule, na lengo la sisi kama viongozi kuitana au kushiriki ni kutiana nguvu, kutiana moyo, lakini pia kujifunza unapoona mwenzako anachokifanya, ili unamtia moyo na yeye pia anakutia moyo, tunafundishana. Pia elimu ni jumuishi, ni swala la kitaifa. Sisi kama wenye shule binafsi ni kama vidole, serikali ni mkono. Serikali haiwezi kufanya yote. Sasa tunapounganisha vidole vyetu hivi, shule hii, shule hii, shule hii, tunaisaidia serikali kukidhi mahitaji yake kufundisha watoto. Kama tunavyojua kwamba watoto wetu hasa hasa kitaifa, watoto bado hawajapata elimu, watoto ni wengi, kuna watoto ambao hawaendi shule ni wengi tu, tukisema kabisa watoto ambao hawaendi shule ni wengi. Nini kifanyike? Shule kama hizi kutoa elimu, wao watu wanaoalikwa kwenye sherehe kama hizi wana umuhimu, lakini pia wanapoona watoto wakifanya vizuri katika kuwakilisha kwao au presentation, inawafanya wazazi wale ambao hawajapeleka watoto wao shule kuwapeleka watoto shule. Kwa hivyo mimi nafikiri ni swala la msingi sisi tuendelee kufanya sehemu yetu, vyombo vya habari ifanye sehemu yao, serikali itafanikiwa. Sisi tunafanya kwa lengo ya serikali, sababu serikali inapofaulu, watoto wetu wanapofaulu, kwa mfano hii shule hapa, hii shule Zawadi ikifanikiwa, ni serikali imefanikiwa, sababu serikali, hakuna kitu kama serikali. Serikali ni jumuishi. Sasa tunakuta na taasisi za elimu, wizara ya afya, wizara nani, na sisi hapa ni wizara ya elimu, lakini binafsi. Kwa hivyo tumtie moyo hawa baba amewekeza pesa nyingi, lakini pia ningependa kuwaomba wazazi, sababu changamoto ambayo tumelisikia kwamba wazazi hawalipi ada, na kweli shule zote tunakuta changamoto ya wazazi kutolipa ada lipo, lakini tujitahidi wazazi walipe ada, watoto wao wafundishwe ili kuepuka hii changamoto ya kufukuza watoto. Swala la kuwarudisha watoto nyumbani wakati mwingine inasumbua, lakini sasa mwenye shule afanye nini?
Lazima afanye hivyo ili aweze kupata mishahara, alipe wafanyikazi, alipe ushuru wa serikali. Sisi wenye shule pia tunalipa ushuru, tunalipa TRA, tunalipa service levy. Kuna gharama za serikali wanazopata kutoka kwetu. Kwa hivyo mimi nafikiri swala hili ni nzuri na tuendelee kufanya vizuri zaidi hapo na shule hii.
Na kabla sijasema neno lolote, nitambue uwepo wa viongozi ambao wamekubali kuambatana pamoja na sisi. Kwanza nitambue wakurugenzi wa taasisi mbalimbali ambao wako pamoja na sisi hapa ambao wametambulishwa, mkurugenzi wa Santi Valley na mkurugenzi wa uwepo wa viongozi wa taasisi hizi. Kuna mwalimu mkuu wa shule ya msingi Zawadi, kuna mwalimu mkuu wa sekondari Assurance, lakini kuna mwalimu wa taaluma wa primary, mwalimu wa taaluma wa sekondari na makamu mkuu wa shule ya Assurance. Mungu awabariki sana kwa kuwepo hapa leo. Nichukue fursa hii kuwashukuru wazazi kwa namna ya pekee. Mke wangu amesema kuna wazazi wana watoto hapa kwa miaka 7, lakini takwimu nilizonazo kuna wazazi leo hapa watoto wao wamehitimu wana miaka 11 tangu waanze hapa. Mungu awabariki sana. Miaka 11 wameanza hapa wakiwa na miaka 3, leo wanahitimu darasa la 7 hapa. Lakini vile vile kuna watoto nimeona wakina wanao Mali Felicia, nafikiri wanaweza kuwa na miaka mingi katika taasisi hii. Mungu awabariki sana wazazi wenu wote. Tunashukuru kwa jinsi ambavyo mmeendelea kutuamini na kuamini kwamba shule ya msingi Zawadi na taasisi zinazoshirikiana nayo ni mahali bora ambapo watoto wenu wanaweza kupata masomo na elimu ya maadili na kukuzwa kwa ajili ya changamoto za dunia au kukabili maisha ya dunia. Mungu awabariki sana wazazi, karibuni sana. Na ushindi huu ambao umetangazwa leo, matokeo, kwa sababu leo pamoja na kwamba ni siku ya graduation kwa ajili ya pre-unit darasa la 7 pamoja na form 4, lakini vile vile tunaitumia siku hii kusherehekea ushindi mkubwa wa shule ya Zawadi upande wa primary school, ambapo darasa la 7 hawa wametuheshimisha sana, wamefanya vizuri sana. Hebu darasa la 7 niwaone, nyanyueni mikono, simameni mshangilie. Wazazi, huu ni ushindi wenu, huu ni ushindi wenu. Hakuna jinsi tunavyoweza kuclaim ushindi huu kama hatuwezi kusema ustahimilivu wenu wazazi. Wakati mwingine tuliwasukuma hawa watoto sana, tulihitaji wafanye vizuri zaidi, na wazazi mlituvumilia, kwa sababu katika kuwasukuma kuna wengine walipata, kuna wengine walisukuma kupita kiasi, lakini wazazi mlituvumilia. Kwa hiyo nipende kuchukua fursa hii kuwashukuru sana wazazi kwa kutuvumilia, kwa sababu mwisho wa siku mmeona matunda. Kama mke wangu alivyosema kwamba never give up. Kama umeanza mashindano hutakiwi kukata tamaa, unatakiwa kupiga. Na wanafilosofia wanasema ushindi upo hatua moja pale ambapo unapotamani kukata tamaa. Yaani pale ambapo unafikiri kwamba hapa nikate tamaa, mbele yake hatua moja kuna ushindi, kuna victory. Kwa hiyo wazazi, nichukue fursa hii kuwashukuru sana na kwa kuonyesha hivi tumeendelea kama taasisi kuboresha mazingira ya kujifunzia. Kama mnavyoona, tuna majengo hapa tunaandaa, tuna imani mwakani Mungu akitujalia tutakuwa na shule bora sana hapa katika ukanda wetu wa Dar es Salaam hapa, sababu majengo haya yataweza kuwezesha vijana wengi kujifunza bila changamoto. Lakini kuna kitu kingine tunajivunia kama shule. Siku moja nikiwa nchini Norway, nilipouliza yanapotengenezwa haya maji ya afya, tuna mipango inatengeneza maji kwa ajili ya jamii nzima ya shule yetu, taasisi zetu.
Zinakunywa maji safi na salama. Na si kwamba tu yapo sehemu moja, lakini yametawanywa kila eneo. Yaani mtoto akitoka tu darasani kwenye kila jengo, mbele yake kuna kituo ambacho anaweza akaenda akatepu akanywa maji salama na safi. Na si tu salama, bali tunaweza kusema kwamba ni maji mazuri. Yaani unapokunywa maji ya afya, au nisiseme sana kwa ajili ya afya, lakini ni maji ambayo wazazi leo nitaomba mpata nafasi, mnajongea pale, mna tap maji. Hapo kuna maji ya kunawa, lakini pale kuna maji ya kunywa. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mafanikio ambayo tumeyapata, lakini tumepata mafanikio makubwa vile vile katika miundombinu mizima ya kuwapatia watoto elimu. Tuna katika e-learning, tumekuwa tukitumia e-learning kuhakikisha kwamba tunafanyisha watoto wetu, yaani watoto wanaweza wakafanya mitihani au kujifunza kwa kutumia tovuti yetu ya Zawadi kwenye kipengele cha e-learning, na mtoto akafanya mtihani na wakati huo huo akapata majibu, yani akasahihishiwa instantly in a matter of a mouse click. Au siku hizi sio mouse click, siku hizi unaweza a finger tap, yani kutap tu kwamba okay, matokeo yanatoka. Na leo kwa sababu ni siku ya furaha na ni siku ya mahafali, nisingelipenda kuchukua muda mwingi kuwachosha wazazi, kwa sababu nipende kuongea maneno mawili matatu tu kwa ajili ya hawa vijana wanaomaliza shule leo. Darasa la saba mpo? Darasa la saba mpo? Tuna imani tumewasaidia kwa jinsi tulivyoweza kama taasisi kupata elimu. Hii elimu ni msingi wa kukufanya uende kuanza elimu yako ya sekondari. Kimsingi tunawakaribisha sana katika shule yetu ya Assurance ambayo tuna imani wengi mmechagua kujiunga na shule ya Assurance, lakini kama kuna mmoja wenu au wawili watatu wataenda popote pale, tunawaombea, tunamuomba Mungu aweze kuwabariki popote mtakapoenda, muweze kuwa nuru kama anavyoahidi kwenye maandiko yake kwamba kwa jinsi tulivyowafundisha kumtumaini siku zote atawafanya kuwa vichwa. Semeni amina. Siku zote atafanya kwa nini? Hamtakuwa mikia. Lakini vile vile nipende kuwaambia wanafunzi ambao wamemaliza masomo yao ya form 4. Nimetafakari nikaangalia miaka ya nyuma, kipindi namaliza form 4 na mimi niliamini, na hiyo imani ipo hadi kwa wazazi leo, kwamba mtoto anapofanya vizuri katika masomo yake ya form 4 anajiwekea msingi, anajiwekea kujiamini ambapo kunamfanya afanikiwe katika maisha yake yote. Lakini hii tunaiona hata katika serikali yetu inaamini kwamba cheti cha form 4 ni cheti cha msingi ambacho ni foundation ya elimu yoyote ambayo mtoto anaiendea, na kinatumika sehemu yoyote kuwapima watu kama kweli wewe ulisoma. Kwa hiyo mnaenda kupata, mmemaliza masomo ya form 4, mtapata cheti. Najua kuna division 1 za single digit. Ninapoangalia wakina Mary, ninapoangalia wakina vijana wangu pale, ninajua sababu wamekuwa wakifanya mitihani, wameandaliwa. Naangalia division 1 za single digit kwa watoto hawa, na nina imani wanapoenda kusoma masomo ya ziada, masomo ya high school na baadaye vyuo vikuu, watakuwa ni tunu ya taifa. Hawa ni viongozi, hawa ni mawaziri, hawa ni rais, hawa ni wakurugenzi, hawa ni wenye taasisi ambao tumewaandaa.